Halo na karibu tena katika channel ya Utume na Shuhuda. Ninafurahi sana kukukaribisha kwa mara nyingine, na ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipatia kuweza kuzungumza na wewe kitu kidogo kwa dakika chache sana. Natumaini ukae mpaka mwisho pamoja nami. Leo ninapenda kuzungumzia fungu ambalo liko katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33. Samahani, nilitaka kukosea. Mathayo 6 mstari wa 33. Basi kabla hatujasonga mbele sana, naomba tupate kuomba ombi fupi tu. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa wakati huu. Karibu tufundishe neno lako na utukumbushe na ukatubidishe kwa jina lako Yesu, amen. Hili fungu ninapenda kulisema kwa kutoka kichwani. Mungu anasema hivi: utafuteni kwanza ufalume wangu na haki yangu, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kutafuta ufalme wa Mungu ni kushika sheria zake, amri zake, maagizo yake na masharti yake. Unaposoma Biblia, vitu hivi haviwezi kukosekana. Kwa hiyo kama ni msomaji wa Biblia, utakutana na masharti ya Mungu, utakutana na maagizo yake, utakutana na amri zake 10 kama tunavyozifahamu. Basi Mungu ameahidi kwamba tutafute kwanza hayo, haki yake pamoja na ufalme wake, na mengine yote tutazidishiwa. Mengine yote ni yapi? Ninaamini kati ya mengine yote ni baraka ambazo Mungu ameziweka kwa ajili yetu. Kitabu cha Kumbukumbu sura ya Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mungu ameorodhesha pale baraka nzuri nyingi, siwezi nikazitaja zote, lakini kwa hakika ninaamini hizo ni moja ya yale ambayo Mungu ametuahidi kwamba hayo atatuzidishia. Kwa mfano, anasema Kumbukumbu la Torati 28:6, anasema utabarikiwa utakapotoka, utakapoingia nyumbani kwako. Watoto wako watabarikiwa, utapata wana wengi wa kike kwa wa kiume. Mungu anasema pia adui zako watakujia kwa njia moja, lakini watarudi kwa njia saba. Hizo ni baraka ambazo Mungu ameziweka kwetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kufuata njia za Mungu, kushika amri zake, kanuni, maagizo na masharti kunaleta baraka maishani mwetu. Lakini jambo lingine ambalo ni la muhimu, rafiki mpenzi, jambo ambalo ninaona ni la muhimu ni kwamba baraka hizi, ukisoma mstari wa 15 katika Kumbukumbu la Torati mpaka wa 60 na kitu pale mwishoni kabisa mwa ukurasa huo, kuna laana ambazo Mungu anasema kama ukiamua kuchagua kutofuata amri zangu, I mean kufuata njia zangu, kufuata sheria, basi utakuwa ni uchaguzi wako, lakini haya yatakukuta kwa maana ya kwamba hutabarikiwa utakapotoka, utakapoingia. Ni upande kidogo wa huzuni, lakini ndio ukweli. Na isitoshe, Mungu wetu ni mwingi wa rehema sana. Ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo, japokuwa ya kwamba ana huruma na rehema nyingi kwetu, bado nafikiri ni jambo la msingi na la busara kuchagua Kwa hiari kushika amri za Mungu kwa sababu ni kwa faida yetu wenyewe. Na kama ni kwa faida yetu mwenyewe, basi baraka zake hakika. Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata abadili nia yake. Kwa hiyo kama ameahidi, tukifuata na kushika amri zake na kufuata njia zake, Mungu ametuahidi kutupatia hizo baraka. Yaani mengine yote maishani tutazidishiwa. Ninakushukuru kwa muda huu mchache, nikupatie neno la kukutia moyo, lakini pia ni kitu ambacho kinakutia hamasa. Ni sawa na mtoto mdogo ukimwambia leo ukioga utapika ubwabwa na maharage, ndivyo atakavyofurahi, na sisi ndivyo tunavyofurahi kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Mungu ni mtunza maagano yake, anapoahidi neno anatimiza. Jaribu, jaribu rafiki yangu, jaribu mtazamaji kushika hizo amri za Mungu. Jaribu kuenenda katika njia zake, uone jinsi baraka za Mungu zitakavyokufuata mpaka utashangaa. Ninakutia moyo, ninakupatia neno ambalo linaweza likakusaidia, lakini na mimi pia amri za Mungu, sheria, hivyo vilifanya Mungu akaweka agano kati yake yeye na Abraham. Hizo baraka tunazozifaidi leo ni kwa sababu Mungu alimwahidi Abrahamu, na Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye alipita katika mapito ya Mungu, katika njia zake. Kwa hiyo nikuombe, nikushukuru pia, nikuombe kuweza kuhitaji zaidi msaada wa Mungu katika kutekeleza hilo, ili baraka zake na zile ahadi zake alizotuahidi ziwe zetu, kwa sababu hakumwahidi mtu mwingine, ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Basi nakutakia wakati mwema, Mungu akubariki. Na leo nina furahi kuwa katika mazingira haya, ingawa sio mazuri sana, jua limekimbia, lakini tunamshukuru Mungu kwa hali ya hewa na mazingira mazuri. Basi kutakie jioni njema, Mungu akubariki na uwe na wakati mwema mpaka wakati mwingine. Kwa heri.